Labda niseme kitu kimoja. Sekta ya utalii inachangia 17% ya pato la taifa, na wanaosababisha pato hili kupatikana kwa asilimia kubwa ni wadau wa utalii, na ukituunganisha na sisi waongoza utalii pamoja na wahifadhi pamoja na wadau wengine wote wa karibu. Mimi niseme kitu kimoja kwa hili ambalo limetokea leo hapa, uwe ndio mwanzo, uwe ndio chachu ya kila siku katika maisha yetu ya kawaida. Mimi naomba nitoe wito kwa viongozi wetu wa kazi kubwa ya kufanya, lakini mimi nafikiri hiyo kazi sio kubwa kama watashirikisha wadau wengine. Nichukue pia fursa hii, kwa sababu unajua kinapotokea kitu kizuri lazima tuseme. Nichukue fursa hii kipekee kwa niaba ya waongoza utalii Tanzania kuipongeza Hifadhi ya Taifa ya Manyara. Imekuwa ni mfano wa kupigiwa mstari. Sisi ni mashahidi, tunapeleka wageni kule, wageni wanashangaa hali ya usafi ambayo ipo katika hifadhi ya Manyara. Nitoe wito kwa hifadhi nyingine zote zije Manyara zikajifunze ili ziweze kwenda kufanya kazi hii sehemu nyingine. Mwisho, leo pamoja na kazi ya usafi tumekuja mahali hapa ili kuwakumbuka wale watoto wetu wapendwa ambao walipoteza maisha yao katika eneo hili. Sisi kama nilivyosema, waongoza utalii tumeguswa kwa namna nyingi. Katika watoto wale waliofariki kuna mmoja ni mtoto kabisa wa mwongoza utalii mwenzetu. Kwa hiyo tumeguswa kwa kila namna. Nafikiri hatujapatendea haki mahali hapa. Naomba viongozi wa serikali ambao wapo mahali hapa wa wilaya ya Karatu wawashirikishe wadau wengine kama vile hifadhi ya Manyara, tunajua hawana shida, saa yote tukiwafuata watakuja, lakini tuwashirikishe pia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na wadau wenye mahoteli eneo hili la Karatu, ili tuweze kuwaenzi vizuri watoto waliopoteza maisha mahali hapa. Tujenge mnara ambao utakuwa kumbukumbu. Tukio lile ni kubwa na limetengeneza historia kwenye nchi yetu. Hivyo basi, mimi nafikiri tushirikiane pamoja, na sisi waongoza utalii tuko tayari saa yoyote tutakapoitwa ili kuja kushirikiana nanyi. Asanteni sana.
Nimefarijika sana sana kwa kujitokeza kwenu kuja kufanya usafi. Awali nilifikiri tutakuwa wachache, lakini kwa kweli nimefarijika sana sana kuona kwa idadi hii kubwa ya kuja kutusaidia kufanya usafi. Naomba tujipongeze kwanza, tuweke mikono pamoja. Ni kweli kama mtangulizi alivyosema, sisi watu wa hifadhi tunajisikia vibaya sana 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 tunapoona mazingira yanachafuliwa. Na kwa upande wa kwetu kama alivyosema aliyetangulia hapa kuongea, tunajitahidi sana kufanya usafi kila siku, tuna gari letu tunapita tunafanya usafi. Lakini baada ya maeneo yale ambayo sisi tunakuwa mara nyingi tunafika, baada ya hapo unakuta uchafu uko kila mahali. Sasa kwa vile tumeliona hili na mwitikio huu unanipa matumaini kwamba tutaendelea na utaratibu huu, na ikiwapendeza tufanye kila Jumamosi. Kwa hiyo kuna timu ya watu ambao wanakuwa tayari kuja kufanya usafi. Na ikifika mahali basi tutakuwa tunatunza kumbukumbu watu gani wanashiriki kila mara kila mara, na angalau tuweke hata tuzo kidogo huko baadaye kwa watu ambao wanakuwa wanajitokeza kila wakati kila wakati kuja kufanya usafi. Lakini kama inavyotakiwa, tunatakiwa wenzetu hasa wanaohusika na masuala ya usalama barabarani kukagua magari ambayo yanabeba abiria maeneo haya, kuhakikisha yana vyombo vya takataka, kwa sababu bila kufanya hivyo bado itakuwa inatusumbua. Lakini tukionyesha mfano huo wa kukagua na kutoza faini ambazo zitakuwa zimepangwa na ofisi husika, baada ya kufuatiliwa, natumaini swala hilo litabadilisha mji wetu wa Karatu, lakini na maeneo yote ambapo kuanzia Makuyuni lakini mpaka maeneo ya huku mbele ambako watalii wetu wanapita. Kwa hiyo naomba wadau mbalimbali kuanzia sasa tuwe na vikao vya mara kwa mara kufuatilia haya tuliyokubaliana leo tunatekeleza namna gani.
Katika swala zima la uhifadhi wa mazingira, tuanze kufanya usafi katika eneo hili. Na tumeona tuanze usafi katika eneo hili kwa sababu eneo hili limekuwa ni la kumbukumbu kwa wanakaratu pamoja na wanaarusha na Tanzania kwa ujumla, kutokana na tukio ambalo lilijitokeza mwezi wa 5 mwaka huu la watoto wetu na ndugu zetu ambao walipoteza maisha yao hapa.
Na ilikuwa ni siku kama ya leo, siku ya Jumamosi. Lakini pia eneo hili au wilaya ya Karatu ni lango kuu la utalii, kwa maana kwamba ukitaka kwenda Serengeti, ukitaka kwenda Ngorongoro lazima upite katika wilaya ya Karatu. Na kama walivyotangulia kusema watanguliaji wengine kwamba mazingira yetu yamekuwa yakichafuliwa kwa sehemu kubwa sana na magari ambayo yanapita kupeleka watalii katika hifadhi zetu. Na mimi niendelee kusisitiza kwamba tuwaombe sana hawa ambao wanaongoza watalii kuwaelewesha na kuwaelimisha kwamba tunayo sheria ndogo katika wilaya ya Karatu. Ukikamatwa kwamba umetupa uchafu, faini yake ni shilingi 50,000. Sasa tusingependa wageni wetu waje wapate shida kwa kutozingatia sheria ndogo ambazo tunazitekeleza katika halmashauri yetu ya wilaya ya Karatu.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.